Lakini leo tunaenda kuangalia kipengele kinachosema tabia zinazowezesha utumishi uliotukuka. Andiko letu la msingi ni kutoka kwenye waraka wa Yakobo kwa watu wote sura ile ya 5 mstari wa 17 na wa 18. Nami nitasoma kama ilivyoandikwa. Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi, akaomba kwa bidii mvua isinyeshe, na mvua haikunyesha juu ya nchi muda wa miaka 3 na miezi 6. Akaomba tena, mbingu zikatoa mvua, nayo nchi ikazaa matunda yake. Haleluya. Kwenye mistari ambayo tumesoma kuna jambo moja ambalo linatajwa kuhusiana na huyu mtumishi wa Mungu Eliya, ambaye Mungu alimtumia kwa miujiza mikubwa. Haleluya. Jambo ambalo tunaliona hapa, anasema tabia yake au tabia aliyokuwa nayo Eliya ni tabia ambayo pia hata sisi tunaweza kuwa nayo. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Kwa hiyo tabia ni ufunguo wa kuingia katika ulimwengu wa miujiza ya Mungu. Na sio tu kuingia peke yake, bali pia ni ufunguo wa kutembea katika miujiza ya Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo kuna uhusiano kati ya ile miujiza ambayo tunasoma katika Biblia ambayo watu wa Mungu, haleluya, jina la Bwana libarikiwe, haleluya, watu mbalimbali wa Mungu waliweza kutumiwa na Mungu kwa ajili ya miujiza. Tunaposoma tunaona manabii kama Eliya, Elisha na manabii wengine wengi walitumiwa na Mungu kwa miujiza mikubwa, na hata waamuzi kina Samson, kina Yefta, Debora, Gideoni na wengine walitumiwa kwa miujiza mikubwa. Lakini tunapoliangalia pia, tunapoangalia mitume wale 12 pia waliweza kutumiwa na Mungu kwa miujiza mikubwa. Lakini tunapomwangalia pia Yesu mwenyewe aliweza kufanya miujiza kuliko mtu awaye yote. Lakini tunapoliangalia kanisa, yani waaminio, kama kwenye Injili ya Marko ile sura ya 16 anasema, na ishara hizi zitafuatana nao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Watafanya ishara. Kwa hiyo tunaona watu wote hao wa Mungu, watumishi wote hao wa Mungu waliotumiwa, kama ambavyo tumeona kwa nabii Eliya, ukiwafuatilia, ukichunguza zaidi, wote unakuta tabia zao walizokuwa nazo Ziliweza kuchangia miujiza ya Mungu katika maisha yao. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo tunaona tabia ni moja ya siri au ufunguo wa kuingia katika ulimwengu wa miujiza ya Mungu na kutembea katika miujiza ya Mungu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. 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 Maana ya tabia ni mwenendo. Maana ya tabia au mwenendo inaweza kuwa vitu viwili vinavyohusiana. Yaani tabia au mwenendo ni vitu viwili ambavyo vinahusiana au kufanana. Na inamaanisha kile ambacho mtu hupenda kufanya. Hiyo ndio tabia. Kile mtu anachopenda kufanya. Na kuna vitu vya aina mbili tu ambavyo mtu anaweza akapenda kufanya. Anaweza akawa anafanya mambo ambayo ni chanya, mambo ambayo yanamletea ushindi, mambo ambayo yanamletea mafanikio, mambo ambayo yanamletea ustawi, mambo ambayo yanamletea baraka. Lakini namna nyingine ni kufanya sio kwa uzuri. Tabia ya kufanya mambo hasi, mambo ambayo yanamletea kushindwa, mambo ambayo yanamletea laana, mambo ambayo hayamletei baraka, mambo ambayo hayamletei mafanikio ya kibiblia. Kwa sababu kuna watu ambao kuna mambo ambayo yanaonekana ni mafanikio kwao, lakini sio mafanikio ya kibiblia. Kuna mambo ambayo yanaonekana ya kwamba ni ya miujiza, lakini ile miujiza sio miujiza ya Mungu. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Haleluya. Na tabia hii inajidhihirisha au kuonekana kwa mtu kuongea na kutenda mambo. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Unawezaje kuijua tabia ya mtu? Ni pale mtu anapoongea, anaposema na kutenda mambo. Hapo ndipo unapoweza kujua tabia ya mtu. Kwenye Mwanzo sura ya 3 mstari wa 2 na wa 3 tunasoma hivi: Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustanini twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiyale wala msiyaguse, msije mkafa. Sasa najua dhambi iliingia ulimwenguni kwa sababu tu ya mazungumzo na au kuongea. Na Biblia iko wazi kwenye Wakorinto wa kwanza 15:33 anasema msidanganyike.
Mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Baada ya Mungu kumuumba mwanadamu, yaani Adam na Hawa, na kuwaweka katika bustani ya Edeni na kuwapa vigezo na masharti ya kuzingatia ili waweze kuishi vizuri katika maisha ambayo Mungu amewakusudia. Lakini tunaona hapa shetani kwa kupitia nyoka akaanza mazungumzo na Hawa, na ubaya, haya mazungumzo hayakuwa ni mazungumzo mazuri. Kwa hiyo Hawa akapenda yale mazungumzo, akayapenda. Unaona akizungumza na nyoka, na ukisoma kule nyuma unaona nyoka alikuwa ameongea kitu ambacho yani haikuwa neno la Mungu. Kwanza alimtilia mashaka kuhusiana na kile ambacho mwanadamu alikuwa ameagizwa na Mungu. Na hapo tunaona hayo ni mazungumzo yameanza. Hawa anajibu, anazungumza na nani? Na nyoka. Kwa hiyo hapo tabia yake inakuja kuharibiwa. Huo ndio mwanzo wa tabia yake kuharibiwa, mazungumzo. Ule mstari wa 6 unaona sasa kile anachofanya Hawa. Mstari wa 6 anasema, mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitwaa katika matunda yake akala. Kile anachokifanya sasa anafanya kitu ambacho Mungu alikuwa amemkataza. Matunda ya mti huo utakufa hakika. Kwa hiyo Adam na Hawa, njia pekee ambayo ingewafanya waendelee kufurahia ule wema wa Mungu na kuishi katika bustani ya Edeni, bustani nzuri ya Edeni. Maana ya Edeni ni mahali pazuri, mahali penye utoshelevu wote, mahali ambapo hakuna mapungufu, mahali ambapo hapakuwa na njaa, mahali ambapo hapakuwa na magonjwa, mahali ambapo palijaa mafanikio kwa kazi ya mikono yao, mahali ambapo uwepo wa Mungu ulikuwepo wakati wote. Lakini tunaona uwepo huo uliweza, Adam nao waliweza kuondoka katika ule uwepo wa Mungu. Waliondoka tu kwa sababu ya tabia yao ikabadilika. Mambo mawili tu: kuongea kwao na kutenda kwao. Ili uweze kujua tabia, mambo mawili: Unazungumza nini na unafanya nini baada ya kusikia? Maandiko yanasema mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Kile unachosikia, kile unachokiona. Sababu baada ya kusikia kutoka kwa adui, Hawa anasema alipoona ule mti ambao ameonyeshwa, alipoona ni mti wa kutamanika, akachuma tunda akala, akampa na mmewe, naye akala. Baada ya kusikia, huo umesikia neno la Mungu, huo umesikia neno la shetani, unafanya nini baada ya kusikia? Kile unachoonyeshwa na shetani, unafanya nini baada ya kuonyeshwa? Yesu alikuwa mwangalifu sana. Alisikia maneno ya shetani, alionyeshwa miliki za ulimwengu wote, lakini alikuwa mwangalifu pia hata kuzungumza kwake, alimjibu vizuri shetani na kufanya kile ambacho shetani alikuwa anataka akifanye ili aweze kumwangusha katika majaribu yale. Leo hii watu wengi wameharibiwa tabia zao, na kibaya zaidi hata watu walio ndani ya kanisa, kwa sababu ya kusikia maneno hasi, maneno ambayo yanaonekana kwenye masikio ni mazuri sana, lakini yamejaa sumu inayoweza kuleta madhara makubwa. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Sasa hivi kulingana na utandawazi, dunia ni kama kijiji. Yale yanayofanyika mbali kabisa kule unaweza kuyapata kwenye simu yako tu, mkononi mwako. Danieli aliweza kuona unabii kuhusiana na siku za mwisho, kwamba siku za mwisho maarifa yataongezeka. Kwa hiyo maarifa yanapoongezeka yana sehemu mbili, yana faida na hasara zake. Haya mazungumzo ambayo shetani sababu shetani bado yuko vile vile, na maandiko yanasema Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Kwa hiyo shetani yule aliyemdanganya Hawa bado yupo na anaendelea kutenda kazi, anaendelea kusema, anaendelea na mafundisho yake yaliyomfanya Hawa akajitenga na imani kwa Mungu wake.
Mazungumzo mabaya yanaendelea. Shetani anaendelea kuleta mazungumzo mabaya, na hayo mazungumzo mabaya ndiyo yanayoharibu tabia za watu mpaka ndani ya kanisa. Watu ambao walikombolewa na kutakaswa kwa damu ya Yesu na wakaanza kuishi maisha ya ushindi, unashangaa wengi wao wanaanguka kwenye dhambi ya zinaa. Kwa sababu gani? Wameruhusu kusikia kutoka kwa adui, na badala ya kuongea neno la Mungu lilivyo, wanaruhusu yale mazungumzo mabaya, na yale mazungumzo mabaya yanawafanya wafanye kitu ambacho hakimpendezi Mungu, kama tunavyoona kwa Hawa kwamba Hawa baada ya kuonyeshwa akachuma lile tunda akala. Kwa hiyo kuna mazungumzo mabaya, maneno mabaya yanayowachochea watu kufanya dhambi. Lakini pia kwenye mitandao kuna picha mbaya, picha ambazo vijana wa sasa hivi bila kuelewa mtego wa shetani wanaingia huko na kutazama na kufurahia. Hawajui vifungo ambavyo shetani anawafunga na tabia zao zinabadilika. Wanaanza kutumikishwa na maroho ya uzinzi, maroho ya uasherati. Tabia zao zinakuwa mbaya. Wanaongea, huwezi tu ukaongea, lazima utende. Unatakiwa uelewe hilo. Tabia maana yake ni kile Tumesema maana ya tabia ni nini? Kile ambacho mtu hupenda kufanya, kama vile kuongea na kutenda mambo. Kinaanza na kupenda. Unapenda kitu gani? Kile unachokipenda. Zamani sisi wakati tunaokoka tulikuwa tunaimba, angalia usijaribiwe kwa yale unayoyapenda, angalia usijaribiwe kwa yale unayoyapenda, angalia usijaribiwe kwa mke uliye naye, angalia usijaribiwe kwa mume uliye naye, angalia usijaribiwe kwa mali ulizo nazo. Tulikuwa tunaimba namna hiyo, na hizi nyimbo zilikuwa na nguvu. Tulikuwa tunaimba bila hata vyombo kama sasa hivi. Tulikuwa tunapiga tu makofi. Lakini kwa sababu hizo nyimbo ziliambatana na tabia njema tulizokuwa nazo, tulikuwa tunabarikiwa. Yes. Haleluya. Hapo umeanza kuona sasa au kuelewa nguvu iliyoko kwenye tabia, kwamba tabia ndio itakayoamua. Haleluya. Haleluya. Tabia ndiyo iliyoamua miujiza yote ambayo Eliya aliifanya. Tabia yake. Tabia ndiyo iliyoamua miujiza ambayo Elisha aliifanya. Tabia yake. Jina la Bwana libarikiwe.
Haleluya.
Amina.
Na hizi tabia zinatofautiana kwa watu walioko ndani ya kanisa na walioko nje ya kanisa. Tunaanza na watu walioko nje ya kanisa, yaani watu ambao hawajaokoka, hawajamkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao kabla ya kuokoka. Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Wakorinto wa kwanza, Wakorinto wa kwanza sura ile ya pili mstari ule wa 14. Basi mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei mambo ya Roho wa Mungu, maana kwake huyo ni upuzi, wala hawezi kuyafahamu, kwa kuwa yatambulikana kwa jinsi ya rohoni. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Mtu ambaye hajaokoka, maandiko yeye yanasema kwamba yeye kutokana na tabia yake ya asili ni vigumu kupokea mambo ya Mungu. Tunaona hii habari pia ni vigumu kupokea au kuyaelewa au kuyafahamu mambo ya Mungu. Hii habari tunaona habari pia kwenye mazungumzo ya Yesu na Nikodemu kwenye ile Yohana 3. Kwa sababu Nikodemu alikuwa bado hajaokolewa na Yesu. Alipokuwa anaelezwa na Yesu mambo ya kuzaliwa mara ya pili, kwake ikawa ni vigumu kuyaelewa. Kwa hiyo ikawa ni vigumu, ndio maana anauliza maswali kwamba mtu anawezaje, mtu ambaye tayari alishazaliwa na mama yake anawezaje tena kuzaliwa tena? Lakini Yesu akamfafanulia. Sehemu nyingine anasema neno la msalaba kwa wanaopotea ni upuuzi, bali kwetu sisi tunaookolewa na Mungu ni nguvu. Kwa hiyo kutokana na dhambi ambayo imemtawala mwanadamu, wakati mwingine wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia, isipokuwa dhambi za wanadamu ndizo zilizowafarakanisha na Mungu wao, hata wakimwomba Mungu hawezi kusikia. Kwa hiyo tunaona nje ya kanisa kabla ya kuokoka kuna watu ambao neno la Mungu limewabainisha kuhusiana na tabia. Lakini sio tu neno la Mungu ambalo limewabainisha. Haleluya. Na sio neno tu la Mungu ambalo limewabainisha watu ambao hawajaokoka kuhusiana na tabia zao, lakini pia wataalamu wa saikolojia wameweza kubainisha tabia za watu mbalimbali ambao wameokoka na ambao hawajaokoka. Na wameweka hawa watu Kutokana na kutofautiana kwa tabia zao wamewaweka katika makundi manne au wataalamu wa saikolojia. Kuna kundi la melancholic, kuna kundi la phlegmatic, kuna kundi la sanguine na kuna kundi la choleric. Haya makundi manne wataalamu wa saikolojia wameweza kuchambua na kuonyesha tabia mbalimbali ambazo watu wanakuwa nazo. Hilo ni somo kamili, na leo tuna mada nyingine, lakini kuna watu ambao wamesoma na kuelewa hizo tabia ambazo nimezitaja kulingana na hayo makundi. Na mara nyingine huko mtaani, kutokana na tabia za watu walizonazo, kuna msemo ambao unasema kwamba tabia haina dawa. Ulishawahi kusikia hilo? Kwamba tabia haina dawa. Ni kweli haina dawa kwa mtu ambaye hajaamua kumpa Yesu maisha yake. Lakini tunaposoma katika Biblia, baada ya watu mbalimbali kuyatoa maisha yao kwa Yesu, haijalishi hata kama walikuwa kwenye yale makundi manne na tabia zao zilikuwa zimeota mizizi, lakini baada tu ya kumpa Yesu maisha yao, tunaona tabia zao ziliweza kubadilika. Mfano mzuri tunaupata kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 9. Ukianza ule mstari wa kwanza na kuendelea, unapata habari za kuongoka kwa Mtume Paulo au Sauli wa Tarso, mtu ambaye tabia yake kabla ya kuokoka ilikuwa ni tabia mbaya. Alikuwa ni mtu mkorofi, mtu aliyeliudhi kanisa, mtu ambaye alitumia nguvu nyingi katika kulitesa kanisa. Lakini tunaona tabia yake iliweza kubadilika pale tu alipokutana na Yesu katika njia ya Dameski. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Akaweza kutoka katika ile tabia mbaya ambayo ilikuwa inamchukiza Mungu na akabadilika, akawa na tabia njema inayompendeza Mungu. Badala ya kumuudhi Mungu, akawa ni mtu ambaye sasa anaufurahisha moyo wa Mungu kwa sababu tu tabia yake imebadilika.
Amina.
Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Unajua huyu Mungu ni Mungu mkuu sana. Kuna watu wengine wanasema haiwezekani kuokoka. Lakini Mungu, yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Kwa hiyo haijalishi hapo kabla Uliishi maisha ya namna gani? Lakini unapofanya tu uamuzi wa kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, maisha yako yanabadilika. Na ndio maana kwenye Wakorinto wa pili 5:17 anasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, tazama ya kale yamepita na yote yamekuwa mapya. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo inawezekana tabia yako ikabadilika. Haijalishi uliposoma utafiti wa wanasaikolojia, wataalamu wa saikolojia wamesema nini kuhusu wewe, wamesema una tabia ya jinsi gani, lakini unapoamua kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ile tabia inapata dawa. Haijalishi wale waliosema tabia haina dawa. Haina dawa kabla ya kuokoka, lakini ukishaokoka tabia inabadilika. Haleluya. Kwa sababu ya Injili. Injili ni uweza wa Mungu unaoweza kumletea mtu mabadiliko. Neno la Mungu ambalo lina nguvu, ambalo linafananishwa na mvua. Mvua inaponyesha lazima ilete mabadiliko. Ndivyo lilivyo neno la Mungu. Kundi la pili ni wale watu ambao wapo ndani ya kanisa. Aina za watu na tabia ndani ya kanisa. Kwenye Wakorinto wa kwanza sura ile ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 3 tunasoma hivi: lakini ndugu zangu, mimi sikuweza kusema nanyi kama na watu wenye tabia ya rohoni, bali kama na watu wenye tabia ya mwilini, kama na watoto wachanga katika Kristo. Yule ambaye hajaokoka tunaona ni mtu mwenye tabia ya asili, sawa? Lakini mtu ambaye ameokoka, tumeingia sasa ndani ya kanisa, ndani ya watu ambao wameokoka, tunaangalia tabia hapa kwenye huu mstari wa kwanza, tunazipata tabia tatu zinatajwa hapa. Anasema wenye tabia ya rohoni. Baada ya kuokoka tunapata kundi la watu wenye tabia ya rohoni. Lakini tunapata kundi jingine, anasema watu wenye tabia ya mwilini. Alafu tunapata kundi la tatu, anasema watoto wachanga katika Kristo. Tabia ya rohoni ni hawa watu ambao wanaenenda kama Yesu Kristo alivyoenenda. Wanafuata kielelezo cha Yesu. Kwenye waraka wa Yohana wa kwanza sura ya 2 ule mstari wa 6, anasema yeye ambaye anasema amemfuata nani? Yesu. Imempasa kuenenda mwenyewe kama Yesu alivyoenenda.